Tunarejea tena kwa mara ya pili kukujuza taarifa ambayo bado inaendelea kuzungumzwa kweli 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 chini chini, na sisi tunakuletea msisitizo ili uendelee kuelewa ya kwamba hiki ambacho tunakizungumza kipo serious kwa namna gani. Mimi naitwa Cisco, niko naye hapa Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu, lakini kubwa zaidi tunakwenda kubisha odi kwenye klabu ya Yanga ambayo bwana iko tayari kuongeza striker ambao anaweza pia kupambana kweli kweli. Hiki chuma watu wanakiita chuma cha Mjerumani, yani chuma kweli kweli, na watu wanamfananisha na Fiston Kalala Mayele. Ni mchezaji wa aina gani? Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili uselelee matangazo jadili kweli kweli yanapewa nguvu kubwa mno na kampuni bora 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 mno ya Tan Nice. Hawa ni mabingwa wa kuzalisha na kusambaza pool table nzuri bora bomba na za kisasa, zinapatikana kulingana na okoto lako. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kujipatia bidhaa bora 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 kuwahi kutokea. Kama unatokea Buguruni, ukishuka Mabibo Hostel kituoni, kwenye kituo cha dala dala, nyuma ya kituo ndipo ambapo zinapatikana ofisi ama kampuni bora na pendwa ya Tan Nice. Hivyo fika kiwandani ili uweze kujipatia bidhaa bora kwa bei nafuu. Katalambula Yusuf, kwa vizuri.
Yes, niko poa.
Bwana Young Africans wana mastrika na wanafanya vyema mno. Mastrika wao wawili wana mabao 20, yani 10 Dube, 10 Mzize.
Yes. Sahihi.
Lakini inasemekana Young Africans bado wanataka waongeze striker mwingine. Unajiuliza hawa waliopo labda wana tetesi za kuondoka, bado hazijanifikia mezani.
Yes.
Lakini huyu anaingia ni striker wa aina gani? Mimi nataka nifahamu kwanza, Katalambula Yusuf, unaposikia jina la Jonathan Sowah, nini kinakujia kwenye kichwa chako?
Naam. Jonathan Sowah ni aina ya wachezaji ambao ni finisher zaidi, lakini pia ni aina ya mastreka ambao ni wachache sana kwa sasa duniani kuweza kuwa nao.
Yes. Okay. Sawa.
Staili yake ya uchezaji, lakini pia nguvu na kasi aliyokuwa nayo, hii inajitofautisha na aina nyingi ya mastreka ambao tunao hivi sasa.
Yes. Okay.
Kutokana na uchache wao ulimwenguni, tunaona sasa hivi timu zimeanza kubadilika, badala ya kutumia mastreka wanaanza kutumia viungo katika masuala mazima ya kufunga.
Yeah.
Hili linajidhihirisha hata hapa kwenye ligi yetu ya Tanzania. Ukiangalia baadhi ya timu unaona vinara wa mabao ni viungo. Kwa Simba kinara wa mabao ni Jean Charles Ahoua ambaye ana magoli 10, lakini Young Africans sasa hivi ndio imekuwa tofauti, lakini msimu uliopita tuliona kina Maxi Mpia Nzengeli, kina Stephane Aziz Ki, kina Pacome Zouzoua ya na kadhalika.
Yes. Kina Stefano Aziz Ki, akina Pacome Peodoh Zouzoua, very sure Katalambula. Yes.
Kwa hiyo ni aina ya striker ambaye kama ataenda kwenye timu na ataweza kuelewana na wachezaji wenzie na akaweza kukichukua kile ambacho amekuwa nacho akiwa Medeama ya nchini Ghana, basi ni moja aina ya wachezaji wakubwa sana.
Yes.
Na ikumbuke ya kwamba huyu ni mchezaji ambaye pia aliwahi kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ghana, ambapo kulikuwa na Thomas Teye Partey kutoka Arsenal the Gunners, kina Andre Ayew kutoka Crystal Palace, lakini pia kina Mohamed Kudus kutoka West Ham na baadhi ya wachezaji wengi ambao wapo barani Ulaya.
Cha timu ya taifa. Yes. Ndio. West Ham, yes.
Wachezaji kutoka Afrika walikuwa ni wawili tu, ambaye ni yeye Jonathan Sowah na goalkeeper kutoka hapo hapo katika ligi ya Ghana.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni aina ya wachezaji ambao ni bora sana kwa hivi sasa ambao tupo nao.
Ndio. Okay. Bana, huyo ni Jonathan Sowah, ni miongoni mwa wachezaji bora Katalambula Yusufu anatuambia, ambao wako kwenye ardhi ya Tanzania. Lakini taarifa na tetesi zikufikie, hizi ni taarifa za ndani kweli kweli ya kwamba Jonathan Sowah ni miongoni mwa wachezaji ambao wameletwa kwenye nchi hii kwa ajili ya kuitumikia Young Africans. Mwenyewe pia alishawahi kuzungumza ya kwamba yeye malengo yake na matumaini yake makubwa kwenda kukipiga katika timu ya wananchi, lakini ziko taarifa za kukata na shoka kweli kweli kwamba dirisha kubwa huyu jamaa atakwenda kuvaa uzi wa njano na kijani, na pale amekwenda kwa kupelekwa, yani kama vile watu watazame kiwango chake, lakini wapi anakwenda imeshafahamika na sisi tunazo, ndio maana tunakupatia mapema ili baadaye usije ukalalamika kwamba ulichelewa kuzipata hizi taarifa za Jonathan Sowah kujiunga na klabu ya Yanga. Bana Katalambula Yusufu, jinsi ambavyo anacheza Jonathan Sowah, huyu atakuwa ni miongoni mwa wachezaji wazuri na bora kwenye kikosi cha Yanga.
Naam. Jonathan Sowah ni Aina ya mastreka ambao alikuwa anawataka aliyekuwa kocha wa Young Africans ambaye kwa hivi sasa yupo Al Nassr ya huko nchini Libya, kwa maana tunamzungumzia Mwargentina kocha ambaye ameondoka, kwa maana Miguel Gamondi.
Yes. Yes. Okay. Ndio, Mwalimu Gamondi, yes.
Yes, Miguel Gamondi alikuwa anamhusudu sana Jonathan Sowah. Hii inaonyesha wazi kabisa ni moja ya mastreka ambao wangeingia katika mfumo wake, lakini isivyo bahati wakati anamhitaji Jonathan Sowah bado kulikuwa na changamoto kwenye kipengele chake cha mkataba, kwa maana ilihitajika pesa nyingi sana ili Young Africans waweze kumpata.
Yes. Okay. Okay.
Ikashindikana, Jonathan Sowah akaenda kwenye timu ambayo ina pesa, kwa maana wanazungumzia huko Libya, kwa maana Al Nassr wakamchukua Jonathan Sowah na Young Africans wakamkosa.
Yeah. Yes.
Lakini alivyoenda kule hakuwa na msimu mzuri akiwa Al Nassr, hivyo kwa kuwa viongozi wa Young Africans walishaonyesha nia ya kumuhitaji, ikabidi bado waendelee na maongezi ili kuweza kumpata. Mwisho wa siku dirisha likawa limefungwa na wao wakaamini kwamba kama tumemkosa tunaweza tukampata kwenye dirisha dogo. Kweli maongezi yalienda vizuri na baadaye Jonathan Sowah hakuwa na kiwango kizuri akiwa Al Nassr.
Yes.
Mawakala wake waka-accept ile deal kutoka Young Africans, lakini wakati huo tayari Young Africans walikuwa wameshamalizana na Jean Othos Baleke, kwa maana ingekuwa ngumu sana kuweza kumchukua Jonathan Sowah kwa sababu ilihitaji umuondoe mchezaji mmoja, na kumuondoa mchezaji lazima umlipe pesa.
Ndio. Baleke, yeah.
Kwa hiyo ikabidi wao Young Africans mchezaji ule inasemekana dili baada ya kukamilika kutokana na nafasi kukosekana ilibidi aende Singida Black Stars.
Yes.
Hizo ndizo taarifa ambazo ninazo mimi.
Yeah.
Kwa hiyo wakati Jonathan Sowah anaenda Singida Black Stars ilikuwa ni wazi kabisa dili lilikuwa limekamilika kwenda Young Africans. Unaweza ukasema ni mchezaji wa Young Africans ambaye ameenda Singida Black Stars.
Yes.
Na ndio maana hata yeye uliona interview ambayo amefanya, alisema kwamba yeye ni shabiki wa timu gani na anatamani kucheza timu gani na anajihisi ni mchezaji wa timu gani.
Kwa Yanga. Yanga. Yanga.
Ni kitu ambacho kilikuwa kipo wazi. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji wa Young Africans ambaye anaenda kucheza katika klabu ya Singida Black Stars. Lakini baadaye kaenda Young Africans wakapambana, wakaweza kuterminate deal na Jean Othos Baleke. Kwa hiyo ikabaki nafasi ambayo wao waliamini kwamba hii nafasi inakuja kuchukuliwa na Jonathan Sowah.
Ikangalombo.
Jonathan Sowah kwa maana anakuja kuchukua.
Jonathan Sowah, yes, yes, yes.
Lakini isivyo bahati kwa dili ambavyo limeenda ilikuwa ngumu sana yeye kuja. Kwa hiyo ili kufill gap la pale ikabidi amchukue Jonathan Ikanga Lombo.
Yes. Jonathan Ikangalombo.
Kwa hiyo akamchukua Jonathan Ikanga Lombo, lakini wakati huo muda wote inajulikana kwamba Jonathan Sowah ni mchezaji wao.
Ndio.
Issue ya Ikanga Lombo tumeizungumza sana hapa Data Sports.
Yes.
Tunasalia kwenye yule ambaye tunamzungumza hivi sasa kwa maana Jonathan Sowah. Dili kila kitu limekamilika, ni wao tu Young Africans kuweza kubalance vizuri maeneo yao kwa idadi ya wachezaji 12, na mmoja pale ataondoka atampisha Jonathan Sowah, na dirisha kubwa Jonathan Sowah anaenda kwenye timu yake ambayo yeye walishamalizana muda mrefu sana.
Yeah. Ndio.
Yes,
Na ukitazama kiwango cha Jonathan Sowah sasa hapa, kwa sababu hatuna taarifa za nane kwenye ile safu ya ushambuliaji anaweza akaondoka ili Jonathan Sowah aingie, kwa sababu kuingia kwa Sowah ni uhakika. Mwenyewe Sowah alishamaliza.
ndio ameshamaliza muda mrefu sana
Ye mwenyewe amemaliza kwamba yeye ni mchezaji ambaye anaipenda klabu, ni mchezaji ambaye anajihisi yuko na ndoto zake kuchezea.
ya Young Africans. Young Africans. Young Africans.
Wewe unasubiri nini?
Kuna haja ya kusubiri hapo.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Sasa unahisi anaweza kuchukua namba ya nane pale, kwa sababu sasa hivi unapotazama Dube wa moto, Mzize wa moto, au ndio timu kubwa inakuwa na wachezaji wengi wakubwa.
Zambian Boys, kwa maana tunamzungumza Kennedy Musonda.
Kennedy mwana wa Musonda.
Yes, Kennedy Musonda Simoni akiendelea kusalia katika klabu ya Young Africans.
Okay.
Lakini pia hiyo kwa maana kuchukua nafasi kwa mchezaji kwa maana wa kizawa.
Yes. Ndio.
Namuona Kennedy Musonda anaweza akampisha Jonathan Sowah.
Yeah.
Lakini tukija kwenye tactical, kwa maana tukija katika uwanjani hapa tuzungumzie masuala ya mchezaji mzawa na mchezaji wa kigeni.
Ndio.
Zipo taarifa kumuhusu Walid Mzize.
Mzize
Yes, huenda naye akaondoka kwenye dirisha kubwa.
akauzwa. Yes.
Kwa hiyo akiondoka kuna ulazima ukimleta Jonathan Sowah akiwa na Prince Dube, unakuwa umeweka depth kwenye kikosi chako, unakuwa na machaguo mengi mazuri. Lakini tofauti ya Dube na Sowah, Sowah ni mchezaji ambaye anakaa karibu sana na goli.
Yes. Ndio.
Dube ni aina ya wachezaji ambao wanajishughulisha. Kwa hiyo kwa timu kama Young Africans Ukiwa na Jonathan Sowah, kwangu mimi
So ni mchezaji ambaye
anakaa karibu sana na goli, ni mchezaji ambaye anajishughulisha sana.
alafu Dube.
Yaani Dube ni aina ya wachezaji ambaye anasaidia majukumu yake kiasi kwamba sawata yake yeye Prince Mpumelelo Dube.
Okay. Prince Mpumelelo Dube. Sawa.
Ingawaje pia ni mchezaji mzuri na anafunga magoli, lakini sivyo bahati.
Yes.
Tofauti ya Dube na Sowah, Sowah ana uwezo wa kuibeba mechi kubwa na kuamua matokeo. Dube ni aghlabu sana, kwa sababu Dube ni mchezaji ambaye ni mwepesi sana kumtoa njiani, lakini Jonathan Sowah nguvu, spidi, akili pia amekuwa ni mzuri sana.
Okay. Yes.
Ndio maana unaweza ukaona hata katika Champions League msimu uliopita Jonathan Sowah uliona jinsi gani alivyokuwa bora dhidi ya Young Africans, dakika chache ambazo amezicheza umeona ameweza kuscore.
Yes.
Lakini Dube naheshimu ubora wake, naheshimu uwezo wake, lakini mara nyingi sana Dube kwenye mechi za migongano Dube huaga simuonagi kabisa, lakini mechi ambazo zipo open Dube ni hatari sana, unaweza kumuona.
Okay.
Kwa hiyo mwalimu Hamdi akiwa na Dube, akiwa na Jonathan Sowah, anao uwezo wa kuamua mechi gani ampe nani, mechi gani ampe nani. Kama mechi zipo open anaweza akamtumia Dube na akampa kitu kilichokuwa bora. Lakini mechi ikisha kuwa ngumu tough, basi Jonathan Sowah naamini anaweza akamtumia kwenye mechi na akampa kitu kilicho bora. Kwa hiyo kila kizuri hakikosagi kasoro. Ukiwa na wachezaji kama hao inakuwa naye faida kwako kuweza kupanga kikosi chako na kuamua nani anaweza kafanya nini.
Yes.
Na ndio maana hata katika eneo la viungo washambuliaji kuna wachezaji wanne wenye ubora hali ya juu: Maxi Mpia Nzengeli, Stefan Kiazizi, Pacome Zouzoua na Clatous Chota Chama.
Ndio. Yeah. Clatous Chota Chama, yeah.
Yes. Lakini unalazimika kuwachezesha wachezaji wangapi? Wachezaji watatu.
Watatu.
Kwa hiyo inategemea kwenye huu mchezo nani ambaye unamhitaji na kwa wakati gani. Ndio maana tumeona hata kwenye game ya Mashujaa ameanza na hawa watatu, lakini baadaye akaona kuna kitu kina miss na mtu akuweza kukamilisha hili jambo ni Clatous Chota Chama.
Yes. Mwamba Lusaka.
Alivyoingia akascore goli mbili. Kwa hiyo naamini hata Jonathan Sowah akija na Prince Dube, kuna mechi ambazo zitamhitaji Sowah, Dube tunaweza tukamwona bench.
Okay.
Kuna mechi ambazo zitamhitaji Dube, Sowah tunaweza tukamwona bench.
Yes. So tunamuona benchi.
Lakini pia kuna mechi ambazo huwa zinabadilika katikati ya mchezo, pia tunaweza tukaona kwenye mchezo mmoja akacheza wote. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia nani ambaye ataanza, itategemea mchezo unahitaji nini.
Yes.
Hii inamaanisha kwamba kama unaye mchezaji bora kwa maana Dube, alafu zipo tetesi za kuhitajika mchezaji ambaye pia huyo mchezaji ana challenge na kuweza kumfanya Dube pia akae benchi, basi ni aina ya wachezaji ambao bora sana, na Young Africans wanahitaji haraka sana waweze kumchukua mchezaji huyo kabla watu wenye pesa kuja kufanya hayo ambayo yamefanyika kama wakati yupo Medeama na akaenda Al Nassr Libya.
Yeah. Sawa, ni tathmini fupi nzuri tamu kweli kweli kutoka kwake Yusuf Katalambula. Umepata kusikia mengi na mazuri. Nikupongeze wewe ambao ulikuwa nasi sako kwa bako kutufuatilia vizuri mno. Mimi naitwa Cisco, nilikuwa naye hapa Katalambula Yusufu, mzee wa mambo vipi. Nyuma ya kamera amesimama Odo Nuru. Itoshe kusema tukutane tena na wakati mwingine. Kwa heri.